Ndio niambie watu kama mmeridhika na manifesto ya Wajackoyah ama nyinyi mnapinga.
Hapa ni namba 8 PB Vitira.
Mnasemaje? Namba 8. Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Kwa majina naitwa Sunguangu. Leo nimetembea katika mtaa wa Kibra. Jinsi unavyojua tumekuwa na manifesto ya wagombea wanne, lakini leo nimeamua nitembee huu mtaa nijue kuhusu mgombea wa urais Wajackoyah. Nataka nijue watu wako na maoni aina gani kulingana na manifesto yake. So ungana na mimi ninapokutana na vijana katika huu mtaa.
Wacha.
Habari zenu?
Poa poa.
Kwa majina naitwa Sunguangu, natoka Muungano TV. Nimekuja hapa, hope mnajua sasa ni election, si ndio?
Ndio sasa.
Ni election.
Na tumekuwa na manifesto ya wagombea wanne, mmesikia, si ndio?
Eh.
Lakini niko na mgombea mmoja anaitwa Wajackoyah. Mnamjua?
Au namjua kabisa vibaya sana.
Kabisa, nani anajua jambo?
Nimejua hata hapo ghetto kuna jina mnaweza kuwa mnamuita namna gani?
Wajackoyah.
Kabisa.
Wajackoyah.
Eh.
Wajackoyah amekuwa na manifesto mzuri sana, si ndio?
Bana eh.
So mimi niko na manifesto moja aliongea, nataka kuwauliza.
Eh. Eh.
Alisema tunaweza uza makende ya fisi. Unasema aje kuhusu hiyo manifesto?
Hiyo makenda fisi naye wenyewe unajua ni pesa pia yake.
Eh. Ni pesa.
Eh. Sasa inaweza at least kwa hizo mafisi mingi mingi tupate do alafu.
Na wewe ukituma saa hii unaweza shika fisi?
Eh. Ah, fisi ni kuwa ni rahisi, ni mshale tu moja dakika 2 shadedi.
Dakika 2 ushashikisha.
Okay, huu mtaa wa Kibra umewahi kitu kama hiyo imeonekana kama fisi?
Na kinawezekana.
Ah, hapa iko lakini tunaweza itafuta.
Unaweza itafuta.
Eh, tutaipata.
Eh.
Mwanadada, kuna swali lingine alisema kuna sumu ya venom. Ati ukinyonga tu nyoka hivi. Wewe uogopi nyoka?
Ah, nyoka. Isiogopa nyoka.
Sasa nyoka ni kitu ya kuogopa kweli msee.
Unaogopa aje?
Unajua watu wengi wanajiuliza
Unaanzaje?
Eh.
tutaanza kushika aje nyoka ili tutoe sumu.
Tutashika.
Ah.
Tunashika.
Hiyo kazi rahisi.
Rahisi, dakika ngapi? Sure.
Huu mtaa unasema acha kuhusu manifesto Wajackoyah anatosha ama atoshi?
Ah. Ah, Wajackoyah tosha.
Anatosha.
Anatosha?
Bangi bangili.
Eh.
Kabisa. Wazazi wenu hawaleti shida kulingana na
Ah, wapi?
Ai, wapi?
Ai.
Si kura ni ya vijana,
kura ni ya
Ndio
vijana ndo wengi.
vijana.
sasa eh.
Wapenzi watazamaji, jinsi
Eh.
Wajackoyah the fifth.
mnavyoona niko mtaa wa Kibra, vijana wanasema manifesto ya Wajackoyah iko sawa kabisa, na wanasema kwamba namba 8 wanakubali kwamba fisi kushika si kazi, bora tu aonekane, wanaweza toa
Ndio hiyo sasa.
Si ndio sasa?
ile mambo yenye alisema.
The fifth.
Eh.
Mpenzi mtazamaji, ungana mimi tena, waje tuingie katika mtaa. Asanteni sana. Kwanza umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Omode.
Omode. Na wewe unaitwa?
Yeah.
Eunice.
Na wewe unaitwa?
Sharon.
Umesema Wajackoyah?
The fifth.
The fifth.
Mungu awabariki sana, tutakutana tena. Wache nione nikusanye maoni ya wengine, tutaonana tena. Mpenzi mtazamaji, wamekuwa vijana wa Kibra wanasema Wajackoyah anatosha. Good. Mpenzi mtazamaji, jinsi nilivyokuambia katika mtaa wa Kibra, tumezunguka huu mtaa wote tukiuliza vijana kuhusu manifesto ya Wajackoyah. Hata hivi nimekutana na vijana wengine, nataka tuzungumze na wao. Ndugu yangu, mko poa?
Nzuri sana.
Obie.
Naona mmetulia hapa. Na mimi naitwa Sunguangu. Natembea tukikusanya maoni kuhusu manifesto ya anayegombea urais Wajackoyah. Mmesikia manifesto?
Nimesikia hiyo manifesto.
Eh.
Lakini za juu juu tu.
Okay, kuna manifesto mingi lakini nataka tu kukuzia kama mbili tatu, alafu mtaniambia kama mnaridhika na hiyo manifesto ama ilikuwa porojo, si ndio? Kuna manifesto moja alisema tunataka kuanza kupanda bangi. Nyinyi mnaona aje kuhusu maoni ya hii bangi?
Ah, hapo iko sawa. Hapo iko sawa.
Eh.
Kwani hapo ndo saa ameongea
Hapo sasa muongee kama mtu. Eh.
So kama nyinyi vijana mnasema bangi iko sawa.
sasa. Bangi muhimu.
Muhimu.
Najua nyinyi ni vijana lakini wazazi wenu wanakubaliana na hii maneno?
Inafaa uelewe, inafaa uelewe.
Eh, itabidi tu ameenda nayo tu.
Juu hapandi kwa ubaya,
Inabidi. Eh.
Eh.
anapanda kujipaka.
Mimi nahofia kwamba baada ya kuanza kupanda, unajua vijana hawatasoma, wote wataanza kuvuta bangi.
Ah, sije si ile kuvuta. Yeye mani yake ni ile yenye tunapanda tukipeleka.
Hata si tutapanda.
Wao utatumia
Ah, kidogo tu lakini tutapanda yetu, si tutapanda zetu kwa nyumba.
Si tutapanda.
Kiasi tu eh.
kwa nyumba. Alafu kuna manifesto ingine tukaambiwa kwamba kuna makende ya fisi. Umesikia habari ya makende ya fisi?
Eh, hiyo na hapo hapo ai bana.
Hata hiyo pocha zangu kuwa na rada, wamekimbilianga vitu wrong. Ati ni mia ndovu nini.
Yo.
Basi.
Lakini fisi zitaisha.
Wewe uko sure wewe ukituma ushika fisi unaweza ishika?
Eh, hapo na amedanganya.
Kwa
Eh, hapo
Mimi nikivuta tu yangu tatu mimi sina.
maybe tukitumia yake ya kwanza, hiyo manifesto yake ya kwanza ndio tunaweza enda.
Unao?
manifesto ya bangi peke yake ndio mnakubaliana na Wajackoyah.
Hiyo hapo naye.
Alafu kuna jambo lingine sasa nataka kumuuliza la mwisho. Kuna hii manifesto ya kusema kwamba atafukuza wageni wote ambao wako huku Kihalali kama hao Wahindi wa China, nyinyi mnaona na wa China ndio wanatuandika, Wahindi wametuandika.
Ase waende.
Ase waende hasa na
Umeona vile juzi wamepiga msee kiboko
Ah, sawa sie.
Si
ati let kama.
Pia nyinyi mnakubaliana na
si kwanza chizi, unajua chizi alifanyiwa aje?
Acha hizo.
Kiboko,
Waende, waende.
Kiboko na dakika 2 na dakika tu 2.
anampiga kiboko let kama. Ah, hawa se waende.
Ai, ase waende.
Waende, waende.
Sasa nataka tumaliza hivi. Kabla mjamaliza, nataka mtume ujumbe kwa watu wengine ambao hawajapata manifesto kama hii. Mwambie Wajackoyah amesema. Nimejua kuna watu wengine hawajapata hii habari. Hebu waambie huko nje wa vijana hii habari imeenda.
Si kulingana na manifesto yake ya kwanza, Wajackoyah amesema tutapanda bangi kila mahali mpaka chini ya kitanda.
Eh.
Nitafurahi vibaya.
Na si unajua.
Lakini sasa kitu yenye mimi nakatana na Wajackoyah, hiyo story ya nyoka man. Unajua mzee anadhani hiyo ni mchawi.
Bana, ya nyoka na iwezi.
Hiyo ya nyoka bana.
Eh,
Wewe kwanza unaweza shika nyoka.
eh,
Alisema tu unanyonga kuna kaveno na kakitoke ni 600,000.
eh.
Wewe ukapata 600,000 sasa utafanyaje?
Lakini kuishika
Kwanza utaanza aje kukanyonga?
Kuishika tu manze.
Utaanza
utainyonga aje sasa?
Ah.
kukanyonga aje katoke?
Jua shida ni hiyo kuinyonga.
So manifesto hapo kwa nyoka pia
Ah, hiyo pia tumekataa.
Aya,
amkubaliani na yeye.
Ah, hiyo na
hapo
Ikae tu.
fisi.
nani bangi mingi.
Eh, hiyo ni bangi mingi.
Lakini
Nataka
Alafu sijui kama mmesikia ingine akasema mwanaume utakuwa unaoa tu bibi mmoja, hauruhusiwi kuoa bibi
eh,
Ah, huo mcha ache
wawili.
ah,
hizo
Hapana, hiyo
hiyo na sasa iwezi hiyo.
bana. Ah, ache hizo. Kwani
Ah,
moja bana,
yako na bibi mmoja?
kwani yako na mmoja?
Ah, ache hizo bana.
moja.
Ah.
So unajua kiti tunampea, lakini hizo vitu atacorrect.
Ai, hizo vitu zingine tutabadilisha baadaye.
Ache hizo.
Mpenzi mtazamaji, huu ni mtaa wa Kibera, umesikia maoni ya vijana. Wanakubaliana na manifesto ya Wajackoyah, lakini si yote. Kunao manifesto ya kwamba watapanda bangi, wanakubaliana nayo kupanda bangi, lakini mambo ingine ya
The fifth ati Wajackoyah
Hiyo ni wewe bibi watatu.
nyoka ya wanasema hakuna mwanadamu anaweza kaa karibu na nyoka.
bibi muhimu,
So stay tuned, bado tuko kwa huu mtaa wa Kibera tupate maoni zaidi ambao vijana kama wameridhika na manifesto ya Wajackoyah ama hawajaridhika. Bwana, God bless you. So mimi nitarudi tena na mwambie watu ambao hajasikia manifesto ya Wajackoyah wasiende tu wakapiga kura kutojua manifesto. Sawa sawa.
tawaambia tawaambia
Hata chai ripota.
So tembezeni ujumbe kwamba manifesto iko, Wajackoyah yale mazuri, si yeyote kama nyinyi mmesikia kama nyinyi vijana.
Ripota. Sawa, hata hiyo ni yetu saa chai.
Waja chekisi
Chai.
Sawa, tuko
hata chai
Chai.
pamoja. Chai.
hata
Hata chai.
Chai.
chai
Mkubwa hata.
Sawa, siwache tukitoka live alafu niwaone kando. Chai lazima mupate. Siwezi kosa.
Haya tukitoka la
ai sikabaridi
Tuko live sasa hii sasa siwezi ona naongana. Unajua media haikubali kuongana.
sasa.
ah, kabaridi eh, sawa.
Sitaki kuongana. So, wapenzi watazamaji, tumekuwa Muungano Show. Mungu awabariki sana.